Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais, karibu kwa ajili ya Mwanakwerekwe School ambayo tunaijenga mahala hapa ikisimamiwa na Digital. Na karibu Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuona jengo la Mwanakwerekwe School linalojengwa na CRJE ikisimamiwa na Digital Space Consultants wakishirikiana na Christo Consultant, Luktan pamoja na Giad. Hii ni miongoni mwa shule 14 ambazo zinajengwa hapa Unguja, ambapo miongoni mwa shule hizo tuna Tumbatu, tuna Mkwajuni, tuna Kijini, tuna Mahonda, tuna Kitope, tuna Uloa, tuna Chuini, tuna Mtoni Kigomeni, tuna Bwejuu, tuna Jang'ombe, tuna Kisauni, na hapa ambapo tulipo sasa ni hii shule ambayo tunaiona hapa inajengwa. Na katika shule hii ni kubwa kuliko zote zinazojengwa hapa Unguja. Yenyewe ina orofa tatu, zingine zina orofa mbili, nyingine zina orofa moja moja, nategemea na jinsi ambavyo mahitaji yalivyo. Shule hii ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 1900 kama wataenda kwa awamu, kwa maana ya asubuhi na wengine jioni, lakini full capacity yake ni kati ya wanafunzi 950 kwa awamu moja, na ndani yake tuna maabara tatu ambazo ni hizi hapa, kwa maana ya kwamba tuna maabara ya chemistry, tuna maabara ya physics, tuna maabara ya biology. Na nyongeza yake ni kwamba tuna sehemu tena tatu za watu wenye mahitaji maalum, ambapo tuna sehemu ya vipofu, tuna sehemu ya wale viziwi na tuna sehemu ya wale ambao wa mabubu. Na katika muundo wake ni kwamba tumezingatia mahitaji ya walemavu, kwa maana tuna ramp hapa katikati inaweza kuwapeleka juu, kwa maana kwamba wote wanaweza kupata mahitaji yao kama ambavyo inapaswa. Tuna toilet zile za disabled, kwa maana kwamba wanaweza kujihudumia pasipo kuhitaji msaada. Lakini tuna computer room
Katika hii sehemu ya chini tuna ofisi za mwalimu mkuu na ofisi ya wasaidizi, lakini pia tuna sehemu ya store hizi kwa ajili ya mahitaji ya vile ambavyo kama tulivyosema, kwa sababu vile vifaa vya kufundishia walemavu vitahitaji kutunzwa kwa uangalifu zaidi. Lakini sehemu ya juu tuna madarasa haya, tuna madarasa 11 ambayo yanaweza kabeba wanafunzi kati ya 35 mpaka 40, na tuna chumba cha mikutano ya kati ya wanafunzi 120 mpaka 150 ambacho kinaweza kutumika labda kama kutakuwa na semina au pengine na walimu wengine ambao watakuwa wanapenda kuwafundisha watoto kwa wakati mmoja. Sasa sehemu ya juu tuna madarasa 12 ambayo idadi yao ni ile ile ya kuchukua kati ya wanafunzi 35 mpaka 40 kwa wakati mmoja. Na mwisho kabisa tuna sehemu ya juu ambapo tumeweka na sehemu ya kuhifadhi maji, yani kwa matenki, ili kwa ajili ya kuhudumia vile vyoo vitakavyokuwepo. Kwa upande wa gharama zake tuna gharama ya shilingi bilioni 2 milioni 628 laki 3 na 55 elfu na 600, na kati ya hizo tumekwisha kulipa kati ya bilioni 1 na laki 4 na milioni 400. Kwa hiyo tuna bado tuna shilingi kama bilioni 1 na laki 2 ambazo bado, na tunataraji kwamba kama ambavyo umemuuliza tayari mkandarasi atamaliza lini, tunataraji kwamba shughuli zote za ujenzi zitakuwa zimekamilika kufikia mwisho wa mwezi huu, zibaki zile za kufiksi katika ule mwezi wa pili na kufanya testing, na mwezi wa tatu shule ianze kutumika. Hayo ndiyo maelezo mafupi, Mheshimiwa Rais.
Unaitwa nani?
Naitwa Architect Kasmiri Msobi Ntobanki kutoka Digital Space Consultants.
Okay, very good. Asante. Mwalimu hii.
Furahi kwa kweli. Hii ni maabara.
Hii ni sehemu ya maabara sasa. Upande wa pili.
Hapa ni upande maabara ya physics.
Ndio.
Na wanafunzi 35.
Yeah, tunaweza kuhudumia wanafunzi 35 kwa wakati mmoja.
Ghorofa tatu.
Ziko ghorofa tatu, lakini maabara ziko hapa chini tu, ya biology, ya physics na ya chemistry.
Ndio. Maabara huko ziko chini kwa ajili ya pakitokea ajali.
Ya uwepesi wa kuweka vifaa.
Basi twende tukaone.
Chumba cha walemavu ni hiki hapa kwa ajili ya wale vipofu.
Kwa chumba cha walemavu. Ndio wanakaa
Watakuwa wanaingia hapa wenyewe, wako karibu na mlango kwa sababu ya kuingia na
ya kuingia na kutoka. Hapa design nzuri sana. Mkuu wa mkoa, umefurahi eh? Mimi nawapongeza sana. Safi sana, yani excellent. Unaona kabisa fedha za mkopo wetu zimetumika vizuri. Yes. Safi sana. Haya ndio mapinduzi ya kweli.
Haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Tanzania anakuja kuweka jiwe la msingi kibao cha mradi huu wa ujenzi wa skuli ya sekondari Mwanakwerekwe. Baada ya viongozi wote sasa kutoka makao ya kuingia, Mheshimiwa Rais sasa anafungua, anaweka jiwe la msingi.
Turudi nyuma, kuna wenzetu.
Viongozi wote
Sogea kwa hivi, sogea kwa hivi.
tupunguke kidogo. Haya, vigelegele kwa makofi. Mheshimiwa Rais ameshafungua, ameshaweka jiwe la msingi la ujenzi wa shule hii ama ya sekondari ama hapa Zanzibar tunaita skuli ya sekondari ya Mwanakwerekwe. Hongera sana Wazanzibari, jiwe la msingi limeshawekwa na bila shaka shughuli za kutokuwa mzuri. Hongera sana kwa serikali ya Mapinduzi Zanzibar na wananchi wote wa Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, pamoja na wananchi wote, sasa naomba tusimame kwa ajili ya nyimbo za taifa. Kwanza wimbo wa taifa wa Zanzibar na baadaye wimbo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba tuwe watulivu kwa muda wote wimbo wa taifa utakapokuwa unaimbwa. Tunaomba tuwe watulivu, tuwe watulivu kwa ajili ya wimbo wa taifa.
Mheshimiwa, naomba tukae.